Na tumeona kabisa kanda zote ambazo zina tatizo la kutunza linakuwa na matatizo mengine makubwa matatu: kufikia malengo ya mauzo, kuwa expensive kuendesha taasisi kwa sababu kuna wakati inabidi gari iende mara mbili kwenye kituo kimoja, na takwimu tunazo. Lakini ya tatu vile vile imesababisha vituo kukosa bidhaa kwa wakati, matokeo yake aidha kwenda nje kununua au kuleta ile stress ambayo inakuwa inaleta mteja afurahie. Kwa kwenye upande huu wa maghala tumeshaanza, na bahati nzuri sana hayo yako kwenye completion. I hope tungekuwa na muda tungeonyesha na picha baadaye, lakini ni makubwa na ni ya kisasa. Na bahati nzuri sana gharama ya kujenga yale maghala ni ile iliyotumika miaka ya 2012 13, kwa sababu teknolojia imekuwa, lakini vile vile tulikuwa kidogo stringent kwenye requirements zetu. Kitu kingine ambacho kwenye upande wa ukuaji tunaamini mpaka mwakani Disemba tutakuwa tumekamilisha swala la storage, kwa sababu tumeandika project nzuri sana ambayo inakwenda kuzungumzia overall MSD infrastructure improvement na inakwenda kuongeza, kwa mfano kuna hili ghala Jidus amezungumzia la hapa Mwanza, lakini kuna kanda ya Ziwa pia tuna tatizo, tuko Muleba, si ndio? Lakini tutaweka ghala kubwa sana Chato, ambalo litakuwa linapunguza pia stress ya hapa. Kwa ina maana kanda ya Mwanza pia itakuwa decongested kidogo, lakini logistically pia kuna magari ambayo tumeandikia plan nzuri sana, business plan ambayo inatetewa. Hata hapa tuko hapa, kuna wenzetu wako kwenye mkutano wanatetea tuweze kupata magari mapya, lakini hata kubadilisha namna ambavyo tunafanya kazi kwenye upande wa gharama za uendeshaji. Kwa mfano matumizi ya umeme wa TANESCO, tunataka kupunguza TANESCO tuende kwenye renewable energy, mambo ya solar, battery na gesi na vitu kama hivyo. Na tuna project nzuri sana na imethibitisha tutaweza kupunguza gharama zetu za uendeshaji kwa maghala au kanda na ofisi zetu kwa asilimia zaidi ya 50. Kwa kwenye huo ni upande wa infrastructure. Upande wa ununuzi nimegusia kidogo. Lakini vile vile kuna upande mwingine wa rasilimali watu na muundo na governance ambao pia tumegatua. Kwanza kanda ndo zina run supply chain yetu, bado inaenda kwenye majaribio, haijafikisha mwaka, lakini tunaona matokeo, kwa sababu tunachotaka sisi kanda ndio wawe anatoa sauti, sio central. MSD Central anatakiwa awe messenger wa kanda, kwa sababu ukishakuwa na taasisi ambayo central ikikusanya nguvu zote inakuwa ni taasisi ya ukiritimba tu, mwisho wa siku hamna performance, inakuwa tu ni ubosi. Na siamini kabisa kwamba MSD anatakiwa kuwa na ubosi, kwa sababu nature ya biashara ya MSD ni mshitiri. Ukishakuwa mshitiri wewe hamna ubosi. Ndio maana unaweza ukaenda kwa Muhindi, yeye ni bilionea, wewe una shilingi laki tu, lakini hakunyenyekea sana. Inatakiwa MSD tuwe the same, kwa sababu sisi ni washitiri. Kwa kwenye ununuzi pia tumeimprove sana, lakini bado kiasi. Ukija upande katika reform pia kuna mambo ya tehama na mifumo na performance, na nimezungumzia governance pia, tuna mabadiliko ya muundo yatakuja, tutakuja kuwa na mabadiliko pia ya mengine, tunaongeza idadi ya watu, lakini tumegatua pia, tumetengeneza a central hub. Kwa nini tumetengeneza central hub? Kwa sababu bidhaa zote za MSD central house yake iko Dar. Sasa Dar es Salaam ni mbali kutoka Mwanza, kutoka Kagera, kutoka Tabora, kutoka Mbeya. Kwa tumepeleka Dodoma. Kwa wale ambao mmewahi kufika kanda yetu ya Dodoma, kwa nyuma kuna ghala kubwa kuliko lile la mbele. Leo kwenye asilimia kama 70 60 kukamilika. Kwa sasa hivi bidhaa zote za kanda hii zitakuwa zinachukuliwa Dodoma na sio Dar. Inatupunguzia gharama za uendeshaji, magari kusafiri muda mrefu, na ni strategic location kwa sababu ni karibu. Yaani mtu anaweza akaondoka usiku akafika asubuhi, asubuhi akageuza mchana amerudi Mwanza na akawa na mzigo wa kutosha, au Tabora ambao au Chato ambao hata Iringa wanatumia masaa kama matatu tu. Kwa tumeona kwamba hiyo itasaidia pia kuondoa ule Dar es Salaam, kwa sababu mwisho wa siku tunachohitaji sisi ni bidhaa na sio MSD iko wapi. Kwenye upande pia wa katika reforms nyingine ni mifumo ya tehama, na huo ndio sehemu ambayo nimeiona kwangu mimi ni very big problem kwa upande wetu, kwa sababu tunapenda mfumo lakini hatuupendi mfumo. Tunapenda mfumo uwepo lakini hatupendi kuutumia. Na kuutumia mfumo tu sio kwa ku R&R, lakini pia kwa kuchambua na ku share yale matatizo ya mfumo ambayo tunaona yapo. Baadhi yenu naangalia kwenye magrupu yale, mko very active kwenye kuangalia changamoto na kuzitatua, ila majority huwa tunatumia tu kuripoti. Na ukiangalia sasa kwa sisi tuliona kabisa mfumo tulionao umepitwa na wakati na lazima tubadilishe, na unaokuja tunaamini kama hautakuwa una ile tunaita point of sales module, yani badala ya kuandika R&R R&R uipeleke E10, E10 iache items nyingine, nadhani mnaona wengine nyingi sana, alafu kishaacha item huko huioni tena popote, alafu unarudi unapata OS au unawekewa OS, alafu ukifika item iko MSD unakuta amekuletea. Yaani kuna kama confusion hazina sababu. Kuni bora kutengeneza point of sales ambayo tunaita ni katika customer portal, lakini itakuwa na hiyo detail, ili hatubadili template ya R&R, lakini at least impunguzie mtu ile exchange ya information ambayo matokeo yake yanakuja kuleta makosa. Sababu yale makosa unakuta sasa yanakuwa anayepigwa zaidi ni mteja hajapata bidhaa, lakini pia MSD anaingia hasara. Either anatoa false stock out au anakuwa ni stock out ambayo could have been retrieved kutokana na time. Kingine katika upande wa maboresho, nadhani mmeona pia hata zile order fill rate imeimprove, na ingawa haijafika pazuri sana, lakini kuna improvement ambayo iliyopo. Ambacho naweza kusema hapa ni kwamba taasisi kama MSD tulifanya analysis mwezi wa 3 mwaka huu. Tumesema tumefika bilioni 500 mpaka mwezi wa 5. Kwa hiyo tukifunga mwaka itakuwa zaidi ya 500 kwa mara ya kwanza. Lakini tukafanya analysis ni vitu gani ambavyo tumevikosa. Kwa sababu unapopima tathmini usipime lengo lako, si ndio? Pima, je, ungekuwa kwenye absolute performance ungekuwa ngapi? Tukagundua pamoja na kwamba tumeuza bilioni 500, kuna zaidi ya bilioni 300 ambayo hatukuipata kutokana na kuwa na stockouts. Maana yake nini? Maana yake kwamba the demand is very huge. Lakini kwa nini demand imefika huko? Ni kwa sababu government imefanya investment kubwa sana. Uwekezaji wa serikali kwenye sekta ya afya hauna maswali. Sisi ambao tumepata bahati ya kuzunguka wakati tunafanya vetting ya manufacturer, mpaka unaulizwa swali. Nakumbuka tulisafiri na TMDA kwenda China, walituuliza kuna nini kinaendelea Tanzania, hatujawahi kuona nchi yote ya Sub-Sahara inaagiza vifaa vingi namna hii kwa wakati mmoja. What is going on in your region? Are you selling for other countries? Tukamwambia hapana, sisi tunauza hii, tunafanya ni infrastructure ya Tanzania tu, kwa sababu leadership yetu ya sasa iko serious kwenye uwekezaji kwenye sekta ya afya, na uwekezaji huo unaendelea na ni very serious. Kwa unakuta sasa wakati yote haya yanatokea, huu ukuaji tuna maana unasema ukishaingia kwenye hii biashara pia ni uchumi, si ndio? Ukuaji wa kufika bilioni 500 kwa mwaka na bado unaambiwa watu hawajaridhika, haujadeliver. Ukiwa peke yako unaweza ukajifungia ukalia. Kwa sababu haiwezekani, nilikuwa nauza 300, sasa nimefika 500 bado. Lakini kwa sababu the whole sector is growing. It's growing because the government has provided enabling environment. Si ndio? Kwa tuna jukumu moja kubwa sana hapa la kuhakikisha kwamba we are protecting this, kwa sababu ndio nakuja kwenye ile risk ya ile mawimbi ya. Tusipo i-protect sasa hivi hii opportunity, baadaye itashrink. Ikishrink tutakuja kwenye matatizo mengine, uwezo wa kununua. Kwa tulifanya analysis nyingine ya zile item tu, tukasema 80% ya biashara ya MSD inapatikana wapi? Ni item hazizidi 200, kama 100 hivi. Kwa unakuta kwamba kama zile tu zingekuwa kila wakati zipo kwa 100%, tungekuwa tunasema kwamba hapa tungefika biashara bilioni 600 kwa mwaka huu. Na zile zile pia utakuta nazo zina stock out. Sasa vitu kama hivi ni ile maeneo ambayo tunazungumzia kwamba kwa ndani tunapambana sana ziwe sawa. Lakini sasa tukija kwa upande wetu wa kwenu sasa wateja, nadhani kitu kikubwa zaidi ni kukubali kwamba being a public institution tuna swala la protection, si ndio? Protection of the system. Na protection ya kwanza ni financial sustainability. Na ukiangalia sasa hivi MSD ana revolving fund yake, ananunua, anatunza, anauza, anatengeneza pesa fulani, si ndio? Ukija kwenye kituo na wewe una ka revolving fund kako. Kwa kama Mwanza ina zaidi ya vituo 1300, maana yake kanda ya Mwanza inahudumia revolving funds zaidi ya 1300. Na ukijumlisha na MSD ndio zinaweza zikaform Lake Zone au Mwanza one revolving fund. Katika hizi revolving fund, mmoja akibreak ana create a problem to the other one. MSD akiacha kusupply wakati amepewa pesa, amebreak revolving fund ya kituo. Maana yake kituo inabidi sasa kitumie pesa nyingine, kwa sababu ile iko MSD akanunue private, si ndio? Alipe. The same for kituo. Kikipokea bidhaa akijalipa MSD, kime break MSD revolving fund. MSD anaanza kudaiwa na washitiri. Next step, mshitiri anagoma kusupply. Agoma kusupply, MSD ana stock out. Stock out unaenda kununua nje. You are creating another Revolving fund. Mpaka kuja kuirudisha zote hizi ni very big problem. Na ukifanya analysis hata ya data sasa hivi, uzuri siku hizi digital imefanya kila kitu kiko wazi. Unaweza ukajifungia hapo uka lock uka authorize buy, lakini mtu akaenda akakwambia bwana, kituo X kwenye FAS wewe una milioni 65, lakini unadaiwa na MSD milioni 20 hujalipa, lakini pia umetumia milioni 15 mwezi uliopita kwenda kwa mshitiri, si ndio? Ipo. Sasa what do we need to do to protect that? Ukija hizo hospitali kubwa kuanzia wilaya kwenda juu, unaona kabisa namba zao na unajua kabisa kwamba tena hasa hizi kubwa anapata shilingi ngapi NHIF, ananunua ngapi private, data zote zipo, lakini unakuta huyu amegenerate deni limefika mpaka bilioni. Kwa unakuta kwamba hizi sasa ndio vitu ambavyo lazima tufike sehemu tutengeneze financial, tunasema security ya supply chain yetu kwa kuwa na financial sustainability plan, na ni lazima itafika sehemu itauma kidogo, kuna watu itawauma, kwa sababu kwa upande huo patakuwa hamna mjadala. The moment unaikata hiyo supply chain umeumia. Eneo la pili ambalo tunaliona ni risk kubwa zaidi ni kwenye uwekezaji wa infrastructure. Tunakuwa na mipango kwenye CCHP, inapita mwezi wa 4 unakuwa umeshajua, alafu tunakuja tunadaiana vifaa kuanzia mwezi wa 10, alafu mwaka wa fedha unaisha mwezi wa 6. Kama tungekuwa tuna sustainable planning ya pamoja, hata ikiwa ikiratibiwa hata kwa RMO kwa mfano, inasaidia sana kwamba kila kitu, hata MSD hata kama hana pesa anaweza asiagize vitu vya vyote kwa mpigo, lakini akanunua labda 30% tu ya vifaa ambavyo vinaanzisha nani kituo, kama ni EMD, kama ni ICU, kama ni chochote, lakini anasema hii ni basic infrastructure, tunanunua tunaweka. Yule ambaye aidha analipa kwanza anapokea au aliye tayari anapokea, anapotoa MSD zile item labda 20%, anakuwa ameshaagiza nyingine 20% ku replenish, kwa sababu mara nyingi sasa hivi inakuja kwamba tunataka vyote kwa mpigo. Sasa kitu kimoja kimefahamika katika hizi assessment zinazoendelea, tumekuta kwamba about 30% of equipment hazijawa installed. Either site haiko ready, si ndio? Hakuna wataalamu, mbovu, haijulikani. Sasa hii 30% kwa uwekezaji wa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais ameweka zaidi ya bilioni 200, si ndio? Niambie 30% yake uambiwe leo bilioni 70 haiko installed na nyingine zina miaka miwili mitatu. Hiyo kashfa inakuwa ni ya nani? Si ya kwetu. Ni ya kwetu humu ndani wote humu, kwa sababu sisi ndio wadau wenyewe. Hatuponi wote, kuanzia MSD mpaka wewe na mimi. Kwa ukiangalia vitu kama hivi ni ile ndasema sasa tungekuwa tuna joint plans ya kimkakati ya kimkoa inasaidia. Being at MSD headquarter, mimi na bahati moja, sinaona zote, kanda zote. Unakwenda pale bungeni unamkuta mbunge mmoja anagomba sana mortuary cabinet yake haijafungwa. Unatuma watu wanakwenda pale unakuta hata site haiko tayari. Alafu unakaa mnafanya kikao na RMO anasema wilaya ya pili pale kila kitu kiko tayari, hebu tuwape hiyo, alafu kama nyingine mtuambie inakuja lini tuwaletee baadaye. Sasa utakuta kwamba tukifanya hizi kama hizi rearrangement katika level ya mkoa au redistribution tuseme, inasaidia kwamba kila kituo kilicho tayari kitatoa huduma kwanza. Badala ya kuwa na vituo vinne vyote viko 80% complete, unaweza kuwa na viwili vyenye 100% complete na vikatoa service, vitatu vilivyobaki vikaja ndani ya miezi mitatu. Kwa sababu uanzishaji wa kituo bado naamini sio emergency. Ingekuwa uanzishaji wa kituo ni emergency, ingekuwa ni issue nyingine, lakini sio emergency kwa sababu najua kwamba mwaka huu tutaongeza vituo vitano. Akisha wa kwanza tunamwekea, tunamfunga, anaanza. Wa pili anaanza. Kuliko kuwa na vituo vitano vyote vinasubiri mashine. Ni bora vilivyo tayari vinaendelea. Kwa ukichunguza katika eneo ambalo naliona linahitaji sana sisi kufanya kazi kwa pamoja na kwa karibu sana, badala ya kulaumiana, ni ile eneo la capital investment ambayo serikali imewekeza. Jingine ambalo nimeliona sana kwa upande wetu wa MSD, lakini nadhani linaenda mpaka kote, ni utaalamu, yani matumizi ya wataalamu wetu kwenye maamuzi. Ndugu zangu, mimi naomba niwaambieni, sasa hivi kila kitu kinakuwa. Mimi nimeangalia jana, juzi tulikuwa na Chief Dental Officer MSD, tulimuomba aje tu discuss namna ya ku improve kwenye upande wa meno, kwa sababu mwaka jana, mwaka huu peke yake tumetoa dental chairs zaidi ya 230, dental x-ray zaidi ya 58.
Nikiangalia rekodi za kupokea zinakuja dental x-ray nyingine kama 50. Sasa nauliza hawa wataalamu wote wapo? Kama wapo wako tayari? Lakini mimi pressure yangu kubwa pale haikuwa vile viti, supplies, si ndio? Utakuwa na sustainable supplies ya kila kitu cha mtu atoe huduma ya meno. Maanake hapo hata MSD hajai kuwa na dentist, tumeshaajiri dentist na hatoshi, inahitaji uongeze. Sasa je, huu tayari ukuaji huu una utayari wa wote? Kwa hiyo nikawa nadhani kwamba kwenye vikao kama hivi, pamoja na mambo mengine ambayo tutayajadili na mengine ni magumu, nilikuwa nadhani tuangalie sana ile regional comprehensive strategies za kukua, kwa sababu kwa kweli kabisa investment iliyowekwa na Mheshimiwa Rais ni kubwa, na tukiichezea nadhani tutakuja baadaye kujilaani sana, ni kubwa mno. Na ya mwisho, najua nadhani sijaongea siasa bado, na nyingine ambazo naona ni vizuri sana kusaidiana sana ni swala la ile kuwa na active collaboration, kwa sababu kila ambacho tunahangaikia sasa hivi kuchunguza upande wa MSD, asilimia 80 ni coordination na communication. Kwa tukiimprove hiyo kitu itasaidia sana, lakini results kwa ujumla wake, kuna maeneo ambayo tumefanya vizuri sana, kuna maeneo ambayo tunajifunza na kuna maeneo ambayo tutabadilika sana, hasa upande wa maabara. Kuna mashine tulisambaza mwaka 22 23. Kwa kweli kuna mashine zinatakiwa zitoke kabisa kwenye soko. Nadhani wataalamu wa maabara kama mpo mnafahamu. Kuna mashine hazijawahi kufanya kazi vizuri zaidi ya wiki moja. Tumefanya tathmini ya ndani, I wish Mashosho angekuwepo hapa au mtu baadaye hapa tutapresent Sungusia. Tumekubaliana kabisa hizo mashine zinatakiwa zitoke zote zije mashine ambazo zinafaa. Ukishakosea diagnosis huwezi kufanya matibabu mazuri. Kuna mashine za mkojo, kuna mashine za chemistry na kuna mashine za hematology ambazo they are non performing and they should not be in your size. Tulifanya placement. Zile mashine hazifai kwa sababu kama tutashindwa kudhibiti ubora tutakuwa hajafanya kitu. Eneo la mwisho nitaka kushare na nyinyi inahusiana na mambo ya dialysis. Nilipata bahati ya kufanya vikao na viongozi wetu wa wizarani. Tunatakiwa tuwe na mkakati mzuri sana wa kusogeza huduma za dialysis kwa wateja, lakini vile vile kwa gharama nafuu. Kwa ni eneo ambalo MSD ndani ya hii miezi miwili kama kutakuwa na consultation hasa ma RMO, tutawasumbua sana sana kuhusu swala la dialysis, kwa sababu inaonekana kwamba Watanzania walio kwenye dialysis hawafiki hata asilimia 5 ya Watanzania wanaohitaji huduma. Sasa na ile ni life saving. Kwa kuna shida ambayo tumepewa challenge na sisi ya kujiandaa. Tunajua kwamba ofisi ya CMO itaturatibu, lakini sisi pia tutakuwa na jukumu aidha la kuleta mashine au zile supplies na consumables, na tutatakiwa tusikosee. Nadhani baada ya kusema haya, mengine tutaongea wakati wa majadiliano. Niwaombe ndugu zangu ambao tunawadai mweke tu hela, kwa sababu MSD ni benki salama, haihitaji interest, haichukui interest na hela ziko pale hazitoki, lakini vile vile ukishaweka unakuwa na ile amani ya kuchukua bidhaa. Na niwapongeze pia kwa mara ya kwanza katika cash collection wari ya dawa, kwa mara ya kwanza katika ile tunasema kuchukua cash, kwa sababu wanasema kipimo cha sustainability ya supply chain pia kwenye financing ni cash transaction. Tumekuwa tunatumia sana pesa za receipt in kind, si ndio? Receipt in kind, receipt in kind. Ukiangalia trend ya cash collection ya 21 22, nadhani tulikuwa tumeanza na bilioni kama 27. 22 23 tukafika 40.2. 23 24 tumefika 100 cash collection. Maana kwamba kuna biashara inafanyika ya mtu kununua na kulipa au kulipa uniletee kitu. Kutoka 27 mpaka 100 katika miaka miwili sio kitu kidogo. Naamini kwamba hii ndio inavyotakiwa kuwa, na ndicho ambacho kama mnakumbuka Mzee Magufuli anasema mbona hii hela inaenda tu hairudi, si ndio? Na Mheshimiwa Rais mwaka jana pia aliuliza hivi hela ambayo mnapewa kila mwaka mbona hairudi? Sasa unaanza kumwambia Mheshimiwa Rais ulitupa ngapi? Ulitupa 200, si ndio? Tulipata 195. 100 imerudi. Kwa mtu anaanza kuona aha, kwa kuna ule mnyororo unafanya nini? Unazunguka. Kwa ile ndio inavyotakiwa kuwa, kwamba anapokubeba na wewe unajibeba, ukibebeka tuna move. Kwa unakuta hata ule mzunguko wa bidhaa za afya unaongezeka. Niwashukuru sana, asanteni.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, Pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.